Katika kuunga juhudi za serikali kwenye maendeleo ya elimu, benki ya CRDB imekabidhi viti na meza 50 kwa halmashauri ya wilaya Namtumbo, ikiwa ni sehemu ya kurudisha 1% ya faida katika jamii.
Majina ni Alpha Mwagama, nipo upande wa biashara ya serikali. Lengo kubwa la leo kuwaleta hapa, tulikuwa na zoezi la kugawa madawati. Nadhani tunafahamu kuwa benki ya CRDB ni benki kiongozi katika nchi yetu, na kama benki kiongozi tunapata faida na sheria inatutaka tutoe 1% ya faida yetu tunarudisha katika jamii. Kwa lugha ya kigeni wanaita CSR. Kwa katika hizo mbio tumeleta leo madawati na viti na meza katika ile halmashauri na Namtumbo. Lengo ni kuunga hoja jitihada za serikali katika maendeleo ya elimu. Tunafahamu wanafunzi wakipata viti, meza, wataweza kupata wasaa mzuri wa kuweza kusoma na watatimiza malengo yao ya hapo baadaye.
Akikabidhi viti na meza kwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo Bwana Dennis Moreka ambaye ni meneja wa benki ya CRDB kanda ya Kusini, amesema benki ina utaratibu wa 1% ya faida ambao wanaipata wanarudisha kwenye jamii, na hii ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu, kwa kuwa kila sehemu miradi mikubwa ya serikali inatekelezwa ikiwa miradi ya elimu na afya. Hivyo wao kama benki wamekuja na kampeni ya Keti Jifunze ambayo inatoa viti na meza kwenye shule za sekondari.
Benki ya CRDB huwa ina utaratibu wake kwenye sheria zake. Tunasema MEMAT. Tumesema 1% ya mapato yanayopatikana, ile faida tunairudisha kwenye jamii. Kwa hiyo ndio tunachokwenda kufanya leo. 1% sio ndogo. Naongelea benki ya CRDB labda kwenye faida ya bilioni 300 mpaka 400. Kwa hiyo 1% unakuta ni bilioni kama 4. Lakini mwaka huu tukaja na hili wazo la kwamba katika kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais, tunaona madarasa mengi yanajengwa, shule nyingi zinajengwa, vituo vya afya vingi vinajengwa. Na sisi tukasema basi tuje na kampeni ambayo inaitwa Keti Jifunze. Na hii kampeni ni kwa ajili ya kutoa madawati au viti na meza kwenye shule zetu za sekondari. Kwa hiyo ni kampeni ya nchi nzima na ni kampeni karibia ya mwaka mzima. Tunavyoongea hapa Namtumbo leo ni halmashauri ya 4. Tumeanza na halmashauri ya Ruangwa, tukaja halmashauri ya Liwale, tukaenda halmashauri ya Masasi, tukaenda halmashauri ya Liwale na leo tuko Namtumbo.
Akipokea viti na meza kutoka benki ya CRDB, Michael William ambaye ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Namtumbo amesema halmashauri hiyo ina wanafunzi zaidi ya 14,000 na wanafunzi wenye viti ni 9,995 na wasiokuwa na viti ni 1,105. Hivyo uwepo wa viti hivyo na kwenda kupunguza changamoto ya viti katika shule za halmashauri hiyo.
Kipekee kule shule ya sekondari tunao wanafunzi kama 10,400, lakini wenye viti ni 9,995, wasio na viti ni 1,105. Hiyo ni ya shule za sekondari tu, wanafunzi 10,400 na wenye viti na meza wapo 9,905, 9,995, lakini wanaokosa viti ni 1,105. Kwa hali hiyo tunaheshimu na kuthamini msaada huu, lakini tuwaombe mnapowakumbuka wenzetu walioko kusini, msiache halmashauri yetu ya Namtumbo. Kipekee takwimu zinaonyesha halmashauri yetu ni kubwa kuliko halmashauri nyingine za mkoa wetu wa Ruvuma. Kwa hiyo tuombe kipekee msiache kututembelea.
Kwa upande wao, walimu pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Nasuli ambao waliwakilisha shule za halmashauri ya Namtumbo katika zoezi la makabidhiano wameshukuru benki ya CRDB kwa kuwaletea msaada wa viti na meza, msaada ambao unakwenda kuondoa changamoto ya viti na meza katika shule za halmashauri hiyo.
Nipende kuishukuru tena CRDB kwa hili jambo la kuweza kutusaidia madawati katika shule zetu za sekondari. Ukizingatia katika shule zetu tuna upungufu mkubwa wa madawati, viti na meza. Ukichukua namba ya idadi ya wanafunzi na miundombinu iliyopo mashuleni haikizi mahitaji. Nadhani kwa msaada huu ambao wanatukabidhi siku ya leo kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya, sisi kama walimu tunashukuru sana, tunaamini itaenda kutusaidia katika mazingira yetu ya kazi.
Watoto watasoma vizuri na ufundishaji wetu utakuwa vizuri kabisa. Tunatarajia kufanya matokeo makubwa katika taaluma.
Kwa majina naitwa Whitney Magoma, ni mwanafunzi wa sekondari Nasuri. Kiukweli, kwanza kabisa tunawashukuru sana CRDB kwa kushirikiana na viongozi wa serikali wa wilaya Namtumbo kwa kutupatia haya madawati. Kiukweli tulikuwa tuna upungufu mkubwa sana wa madawati, lakini kwa sasa tunashukuru tumeyapokea madawati haya, yatatusaidia hata katika kutimiza wajibu wetu wa kusoma. Tutasoma vizuri na tuna hakika kwamba tumepokea madawati, basi tutafanya hata vizuri katika mitihani yetu na tutafaulu sana kwa viwango vya juu.
Yani madawati yetu tumeyapokea vizuri na tunaahidi tutayatunza vizuri kwa sababu shule yetu ina uhaba sana wa madawati. Kwa hiyo tunafurahi na madawati. Kwa sababu kwanza madawati yalivyokuwa machache, wanafunzi wengi walikuwa wanashindwa kuhudhuria vipindi kutokana na madawati yalikuwa machache darasani. Kwa hiyo wanafunzi wengi walikuwa wanafeli kutokana na madawati yalikuwa machache. Kwa hiyo upatikanaji wa madawati ulivyokuwa mengi itatusaidia sisi kufaulu vizuri, kwa sababu wanafunzi wengi watakuwa wanakaa kwenye madawati na kufanya mitihani vizuri.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Mimi ni Newton Endaenda na hii ni Toka Zamani TV.